FREDRICK SUMAYE amezisema sababu za Lowassa kuondoka Chadema na kurudi CCM. Habari za muda na wakati huu, mwanafamilia wa Limo Media. Hii ni Limo Media, chaneli pekee yenye kazi ya kukuletea wewe zile habari zote za burudani, michezo, jamii, siasa, mahusiano na kadhalika. Sasa, ili habari zetu ziweze kufikia kiurahisi kabisa kwenye simu ama kompyuta yako, tafadhali hakikisha umebonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Stori zinazoongelewa sana kwa sasa kwenye siasa ni suala la mzee Lowassa kuhama chama alichokuwepo cha Chadema na kurudi chama chake cha zamani CCM, ambapo kiukweli swala hili la Mheshimiwa Lowassa kurudi chama chake cha awali CCM limekuwa surprise sana, huku likiwafurahisha wanachama na makada wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia kwa upande wa pili likiwaudhi wanachama na makada wa upinzani kwa kuona labda mtu ambaye wao walimwamini na kumpa nafasi ya kugombea urais ameondoka tena kwenye chama chao. Wengi wanapenda kufahamu kwa nini Lowassa ameondoka tena Chadema na kwa nini Lowassa amerudi CCM, kitu ambacho wengi hatukufahamu. Sasa kufuatia swala hilo, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani FREDRICK SUMAYE ameliongelea hilo la viongozi kuhama vyama na pia ameliongelea swala la mzee Lowassa kurejea CCM. Sumaye amesema yapo mashinikizo mbalimbali yanayowataka viongozi waliotoka Chama cha Mapinduzi na kuhamia upinzani warudi ndani ya chama hicho, huku akibainisha kuwa vitendo vingine wanavyofanyiwa ni vya kuwaumiza. Akizungumza na kipindi cha East Africa Breakfast kinachoruka East Africa Radio, Sumaye amesema wapo watu wanaowafuata na kuleta maneno na hata kutendewa mambo mbalimbali, lakini yeye bado ameendelea kuwa na msimamo wake. Amesema kwamba wakati anahamia Chadema alikuwa na maamuzi yake, hivyo hawezi kujali vitendo anavyofanyiwa au kwa kushurutishwa na mtu. Mimi nilipotoka CCM nilitoka kwa hiari yangu, siwezi kurudi kwa kushurutishwa na mtu yoyote. Sio maneno tu yanayotutaka turudi huko, bali yapo mambo mengi tunatendewa ili turudi, lakini kila mtu ana uamuzi wake. Kama una maamuzi yako imara, hata kama utatendewa mambo fulani fulani, utasimama na misimamo yako huku unaumia, amesema Sumaye. Akizungumzia kuhusu madhara na athari ambazo Lowassa atazisababisha kwa kuhama chama, Sumaye amesema Chadema ilikuwa imara hata kabla ya Lowassa kujiunga nao. Lowassa alikwenda Chadema baada ya kuonekana kwamba ameonewa kule CCM, lakini sio kwamba tulikikuta sifuri. Tulikuta chama hiki kimeshajiimarisha sehemu nyingi, hata kama sio nchi nzima, lakini kilishakuwa kikubwa. Tuseme ukweli, yale mafuriko 2015 hayakusababishwa na Lowassa pekee, kwani hata 2010 wakati Dr. Slaa anagombea na Kikwete, utaona tofauti ilikuwa ndogo, ni kwamba watu wanataka mabadiliko, alisema Sumaye. Sumaye ameongeza kwamba kuna fakta ya kwamba watu walishaichoka CCM tangu 2010 wakataka mabadiliko, lakini hata sasa watataka mabadiliko sana. Kuondoka kwa Lowassa hakuwezi sababisha pengo. Mtazamaji wangu, hayo yalisemwa na FREDRICK SUMAYE ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa Chadema kanda na pia aliwahi kuwaga waziri mkuu wa Tanzania. Wewe una lipi la kuchangia hapo? Niachie komenti yako na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Pia usikae mbali na Limo Media kwa habari zote. Naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa Limo Media. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.